Jambo na karibu. Huu ni Mshikemshike. Mimi ni Fatma Abdullah Chikawe. Ni matumaini yangu unaendelea kuwa na wiki iliyo njema na karibu. Huu ni wasaa mzuri sasa wa kutazama miongoni mwa taarifa ambazo tuko nazo, na kubwa kama unavyofahamu tunazungumzia kuhusiana na michuano ya Kombe la Mataifa ya Afrika AFCON 2025 ambapo fainali zake zinakwenda kufanyika kule nchini Morocco. Tanzania ni miongoni mwa mataifa ambayo tayari ameshakata tiketi ya kuelekea huko Morocco. Na kwa upande wa mashabiki wa soka wameipongeza timu ya soka ya taifa Tanzania, Taifa Stars, baada ya kufuzu fainali hizo. Naam, tutakuja kuzungumza hayo kwa kina, lakini sasa ni wasaa wa kuungana na mchambuzi wetu wa masuala ya soka Ramadhani Mbwaduke aje hapa tujadili kwa pamoja kuhusiana na mbio hizi za kufuzu AFCON 2025, lakini kubwa ni hili la Tanzania. Karibu.
Asante sana.
Naona wachambuzi sasa mnatembea ki AFCON AFCON.
Kabisa, sio tu wachambuzi na Watanzania kwa ujumla wote, na wewe naamini.
Okay. Oho. Sawa.
Yeah.
Jana ilikuwa ni siku ya kihistoria.
Yeah.
Kwa mara ya kwanza baada ya kipindi kirefu kushuhudia uwanja wa Benjamin Mkapa ukifurika idadi kubwa ya mashabiki ambao wanashuhudia Tanzania ikikata tiketi ya kucheza AFCON 2025. Lakini leo tunazungumza mengine, sio kufuzu bali ni mwendelezo wa kufuzu.
Kabisa, kwa sababu hii ni mara ya nne kwetu baada ya mwaka 1980, 2019 na fainali zilizopita Ivory Coast. Maanake hii ni mara ya nne, 2025 tunaenda Morocco. Kwa hiyo ile kiu ya kusema kwamba cha msingi tushiriki, tushiriki. Sisi sasa manake tunaelekea kuwa wazoefu na michuano hii. Manake hii ni mara ya nne tunakwenda, na inayokuja tutakuwa waandaaji, kwa hiyo itakuwa ni mara ya tano. Kwa sababu hiyo, ile ambayo miaka ya nyuma tulikuwa tunachukulia kwamba kufuzu tu kwetu ilikuwa ni kama ni mafanikio, sasa manake kipimo chetu cha ufanisi kitakuwa kimehama kutoka kushiriki, sasa walau twende tukapate ushindi, walau ikiwezekana tuingie katika 16 bora, ikiwezekana twende robo fainali na mpaka fainali ikibidi. Na hilo kwa namna timu yetu ilivyocheza kwa mfano dhidi ya Guinea inatupa moyo kwamba inawezekana, kwa sababu hawa Guinea tumekutana nao. Kwa watazamaji wako tu kuwakumbusha ni kwamba Guinea ni timu namba 78 kwa ubora duniani wakati tunacheza nayo, sisi ya 112, yani kabla ya mechi. Bila shaka viwango vitapanda kutokana na matokeo tuliyopata, lakini pia Guinea kikosi walichoanza nacho mechi hii ikiwa ni kama fainali, do or die kwetu sisi na wao. Wao wakihitaji walau sare ili waende, sisi tunahitaji tushinde ili tuende. Wao ni wazoefu, washashiriki mara 16 katika michuano hii, kujua kwamba ni timu imara kiasi gani. Kikosi chao kilichoanza namba 1 mpaka namba 11, mchezaji anayecheza barani Afrika ni golikipa tu Musa Pinpin Kamara ambaye anacheza ligi kuu ya Tanzania bara
Yeye amebaki wakati wenzake wanaondoka.
kabisa.
Sawa, tutazame sasa mataifa ambayo yanakwenda kuonekana kule Morocco kuanzia mwezi Disemba mpaka Januari 2026.
Yeah. Yeah. Yes. Unaona hapa kuna Komoro. Haya ni mapinduzi makubwa sana. Ni taifa ambalo visiwa ambavyo siku za nyuma ilionekana ni wale ambao ukikutana nao mnachukulia kwenye makaratasi ni vibonde kwamba mtapata point, lakini ndio wameongoza kundi ambalo kuna Tunisia. Tunisia wamekuwa wa pili, tunaona hapa tofauti ya pointi 2, lakini kwenye hilo group A, group B Morocco, Gabon. Morocco ni wana nusu finali wa kombe la dunia, haishangazi sana, lakini kuna Gabon wamerejea, lakini kuna Misri, Botswana. Ukija ukiangalia Nigeria, Benin, hapa sisi ndo tulipo hapa kundi H, kundi hili ambalo kuna Congo, Tanzania, lakini kuna mataifa mengine tunaona hapo ni Algeria, Equatorial Guinea.
Yes, kuna mkanganyiko kidogo wa makundi kwa majina, lakini tukienda na baadhi ya mataifa tuyataje.
Yes. Yeah. Lakini kwa ufupi kuna yes, lakini yeah.
Algeria, yes, Guinea Equator, kuna Angola, kuna Sudan, kuna Tanzania, yes.
Kuna Zimbabwe, kuna Botswana. Yapo mengi, Botswana, Zimbabwe, Comoros hapo tumetoka kuona, lakini kwa ujumla tu
Muombe radhi mtazamaji kwa mkanganyiko huo wa makundi.
yeah. Lakini kimsingi ni kwamba kati ya makundi timu ambazo zimefuzu zile ambazo zinakamilika sasa katika orodha, manake kabla ya mechi ya jana zilikuwa timu 21 tayari. Kwa katika timu zote 24 utaona kwamba zilizofuzu ukiangalia kwenye viwango vya ubora, sisi hapo mataifa ambayo tumepita kwa viwango vya ubora lakini imefuzu, nchi kama Zimbabwe, nchi kama Botswana tumewapita viwango vya ubora lakini wapo. Lakini kwa maana ya kushiriki mara nyingi utaona kwamba sisi tunaenda mara ya 4. Kuna nchi kama Komoro wanaenda mara ya pili, sio?
Yes.
Na kuna mataifa mengine yapo ambayo sisi tumepita, kwa mfano Botswana watufikii sisi mara 4.
Botswana wenyewe hao mara ya pili.
Kwa hiyo sisi tuna kila sababu, tunaenda sasa tunaanza kuwa wakongwe wakongwe, wazoefu, malejendari. Hatujafikia viwango vya kwenda mara nyingi kama Guinea tuliowatoa.
Viwango au matokeo, performance ya Tanzania katika hiyo miaka mitatu ya nyuma, chana na huu 2025 ambao watu wanatamani Tanzania ikashindane.
Sasa hapa ndo changamoto. Tunaangalia mwaka 1980 mechi zetu tumefungwa, tumefungwa sare. Najua watazamaji wako wanaona, maana 3-1 2-1 1-1 tukamaliza mkiani. Tulikuwa kundi A, Nigeria na Misri. Nigeria walikuwa wenyeji, wakasonga mbele kwa hatua inayofuata. Lakini mwaka 2019 kama kawaida sisi imekuwa nafasi ya mwisho ndio ya kwetu hii Misri.
Misri yo
Sasa matokeo yetu ilikuwa ndio hiyo, tumefungwa na Senegal, tumefungwa na Kenya. Hii mechi ilikuwa nzito sana kabisa.
kina Victor Wanyama ujirani.
Tena ilikuwa kama tunaenda vizuri kina Olunga, umeona, lakini tukafungwa na Algeria mabao 3.
Yes.
Tukamaliza tena mkiani hatuna pointi. Maanake tulirudi nyuma kwa sababu mwaka 80 kina Peter Tino, kina Ponda Mali walitupatia walau pointi 1. Lakini kwenye mwaka huu tukawa na pointi 0. Tukiangalia katika mwaka 2023 hii sasa ni Ivory Coast, tukamaliza tena mkiani, lakini tumepiga hatua walau tumepata pointi 2 kwa sababu ya zile sare dhidi ya Zambia tunaiona 1-1, lakini dhidi ya DRC, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo 0-0, tukafungwa na Morocco 3-0.
Cote d'Ivoire juzi tu hapo.
Tumepata pointi 2, lakini nafasi yetu sisi ni wa mkiani. Fatuma na watazamaji wako, kwani ni sisi tu, kwani wao ndio nani? Kwa hiyo maana yake ni kwamba huu msimu unaokuja kwa kiwango kilichoonyeshwa na Simon Epigodi Msuva, Samata, kina Mudathir Abbas, kina Aishi Manula, Shomari Kapombe, kina Mohamed Hussein Shabalala, maana yake sasa tuna kila sababu kama taifa. Sisi wengine kazi yetu sikiomba dua, sala na maombi, wachezaji wetu wawe imara, wawe fiti kiakili na kimwili, ili mwalimu Hemedi Morocco aweze kutimiza mipango yake. Maanake walau tutoke pale kutoka mkiani, sisi tuwe miongoni mwa top 2. Maanake tuende katika hatua inayofuata.
Yote haya yanawezekana, lakini tuitazame safari hii ya Tanzania kupata tiketi ya kwenda kule Morocco mwaka 2025 inshallah.
Yeah. Haikuwa nyepesi hata kidogo. Mechi dhidi ya Ethiopia kwenye makaratasi tuliona kana kwamba hawa wa 148 kwa ubora duniani tungewafunga, lakini bahati mbaya sana ikaisha bila bila, ingawa tulipiga mashuti 8, tuligongesha nguzo, lakini ikaisha bila bila. Mechi dhidi ya Guinea tukenda tukawafunga kwao, huwezi amini. Maanake hawa walipokuja hapa tumewafunga jana, maanake ndo walikuwa vibonde wetu, tuliofanya kama ndo migongo ya sisi kufaulu. Sababu Guinea tumewapiga kwao wakitumia Ivory Coast kama ndio uwanja ndio kwao nyumbani, tulipiga 2-1. Kongo kwao mechi ilikuwa nzito, katufunga 1-0. Mechi ya marudiano hapa walitukamata. Hapa tulipoenda kucheza kwao Kongo tulionyesha kiwango kizuri zaidi kwa walioshuhudia hii mechi.
Dakika za jioni huko
Jioni wakaja wakatupiga hizi mbili kina Mesha Kelia. Lakini mechi dhidi ya Ethiopia wote performance excellent, tukashinda mabao 2 huku tukitengeneza nafasi kadhaa. Hii hapa hii mechi ndo kiboko zaidi kwa sababu hawa Guinea tumewafunga 1-0. Ni mechi ambayo kiufundi tulicheza vizuri sana kwa sababu mwalimu Morocco alichofanya, sisi tulipiga pasi 177 tulizofika, wao pasi 266, lakini kwenye final third, kwenye penalty boxes wao walifika mara 14 kwetu, sisi tulifika mara 22. Tumepiga mashuti 11, moja on target kamba. Hapo tumekosa nafasi kadhaa za Msuva 2, lakini kuna Feitoto ambazo huwa anafunga alikosa, Mzize. Wao mechi nzima wamepiga mashuti 5, hawana shuti la kulenga lango. Kabla ya mechi walikuwa wamepiga mashuti 59, 18 amelenga lango.
hata mmoja.
Yule Serhou Guirassy
Giras, lakini hata Guinea ambao unazungumza hawakuanza vyema safari yao, wamekuja kuamka baadaye, tunasema ndo unaanza kuona uhai wa Guinea.
kufufuka. Nitakwambia sababu. Mechi ya kwanza wanacheza na Kongo walifungwa 1-0. Wanawakali wao hawakuwemo, akiwemo Guirassy ambaye ni mshambuliaji namba 2 sasa hivi kwa wafungaji wenye mabao mengi ligi kuu ya Ujerumani, Bundesliga.
Na ni miongoni mwa wanaowania tuzo ya mchezaji bora wa CAF.
Yes, lakini kwenye ufungaji bora alishapitwa yeye ni namba 2 kwa sababu amezidiwa mabao. Umeshaona mechi ya pili wamecheza na sisi, kuna wachezaji 7 wao wakali walioanza jana hawakucheza katika mechi hii, akiwemo Guirassy alikuwa anaumwa, lakini kuna wengine 7, yani ule tunazungumzia kina Francois Kamano na wenzao 7 hawakuwemo, tuliwafunga 2-1. Kwa hiyo inaweza kuwa kisingizi. Hao walipocheza sasa na mechi zinazofuatia, mechi na Ethiopia, wale wakali wao wote walikuwepo, wakashinda 4-1, iliyofuatia wakashinda 3-0.
Walirejea.
Wakawafunga Kongo tena 1-0 wakiwa kamili. Kwa hiyo wameanza kwenye kikosi hiki wana 7 ambao kwenye mechi tunafunga 2-1 wakuwemo, walikuwepo. Lakini huyo Guirassy huyo ambaye mechi dhidi ya Kongo aligusa mpira mara 38, akapiga mashuti 5, matatu on target, akafunga goli dakika 90 plus. Mechi dhidi ya Tanzania Guirassy dakika 90 kagusa mpira mara 19 tu, Kapiga shuti moja dakika 40 off Girasi. Girasi ambaye anaingia kwenye hii mechi alikuwa amecheza mechi tatu ana goli 6. Amepiga mashuti 12, 8 on target, 6 kamba. Mabao 6 kafunga yeye kati ya 9. Asilimia 67 mabao yote kafunga yeye. Lakini nini kilichotokea? Ibra Baka, Dickson Job. Dickson Job urefu futi 5 inchi 6, yeye futi 6 plus, lakini hakuzunguka pale. Na kipa Manula, kuna Kapombe, kuna Shabalala. Wow, tulishinda vizuri sana.
Rekodi pekee na historia ambayo itaendelea kudumu na kusalia vizazi na vizazi. Lakini tangu mwanzoni tumezungumza kuhusiana na huu ukurasa wa kufungwa au kushinda mechi hizi na kufuzu rasmi unafungwa.
Kufuzu unafungwa
Sasa unapaswa kufunguliwa ukurasa wa kushiriki.
wa kufuzu kwenye hatua inayofuata.
Tunafahamu kwamba Tanzania kwa muda imekuwa ikiongozwa na makocha wazawa.
Yeah.
Hemedi Morocco amekuwa akikaimu kama kocha mkuu, lakini yeye ni miongoni mwa waliokuwa kwenye safari zilizopita za Tanzania kufuzu michuano hii ya AFCON.
Yeah. Ndiyo. Ndiyo.
Nini kifanyike?
Kwanza kwenye kocha hapo ni record. Ni Mtanzania wa kwanza kuiongoza timu inaenda kufuzu kwenye finali za AFCON kwa kwetu hapa. Kwa sababu waliopita hizi zote hizi head coach hakuwa Mtanzania. Lakini ametuonyesha kumbe wenyewe tunaweza. Nini cha kufanya? Yapo mambo kadhaa benchi la ufundi la Morocco linajua. Kocha Morocco, simaanishi Morocco kwenye finali zinafanyika Morocco. Kocha Morocco anajua na timu yake. Lakini mojawapo ambalo binafsi naona walifanyia kazi ni juu ya kubadilisha nafasi kwa mabao. Tunasema goals conversion rate. Stars inatengeneza nafasi za kutosha. Kabla mechi ya jana ilikuwa imepiga mashuti 46, 15 imelenga lango, lakini mabao yalikuwa 4. Uwezo wa kubadilisha nafasi kwa mabao ulikuwa ni asilimia 8.6. Wale tulikuwa tunacheza nao, uwezo wa kubadilisha nafasi kwa mabao asilimia 15.
Ndogo sana.
Kwa hiyo nafasi tunatengeneza. Hata hii tumeshinda 1-0 kwa sababu tulitaka ushindi pointi 3, lazima tufurahi. Lakini tuna nafasi kadhaa tumezipoteza za wazi. Hii mechi tulideserve kushinda walau mabao mawili kwenda juu. Ila malengo ya mechi ilikuwa ni kushinda. Lakini kimsingi kwenye haya mabao hapa ndo la msingi ambalo mojawapo kulifanyia kazi kwamba nafasi zikipatikana zitumike ipasavyo. Lakini pia benchi la ufundi litajua namna gani ya kufanya wanaposhambulia waende na idadi ya kutosha ili kuzitumia hizo nafasi. Najua yapo mengi hapa, sio mara pa kuzama kiundani, lakini yeye kocha Morocco najua anajua. Na nimemsikia Samatta anasema, nimemsikia Msuva anasema, wanalielezea hilo.
Anajua
Usongo wao sasa sio tu kushiriki ishakuwa wengine wanaenda hii mara ya tatu mfululizo wamo kina Samatta mwenyewe captain, si ndio? Lakini kumaliza top 2 najua watakuwa na dawa, na sisi kazi yetu kuwaombea wawe imara na tushikamane katika kuhakikisha wanafanikiwa.
mambo yanakwenda sawa.
Yes.
Mimi nikushukuru sana Ramadhani Mbwaduke.
Shukrani jazila.
Naam, ni mchambuzi wetu huyo wa masuala ya soka. Tulikuwa tukizungumza hapa kuhusiana na mechi hizo ama timu ambazo zimefuzu kushiriki AFCON mwakani, lakini kile ambacho ametuandikia katika kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii kuhusiana na hili, kama ambavyo swali letu tulikuuliza, una lipi la kuambia wachezaji wa Taifa Stars baada ya kufuzu AFCON 2025? Sasa ni maoni yako Mtanzania na mwingine yote ambaye amekuwa akipita kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Tukianzia Instagram, Maneti Magongo anasema huko waendako ni kugumu, wakakazane, wapambane, wajitoe kwa moyo wote, tutafika mbali. Adam Jazile anasema wawe wavumilivu tunapowakosoa na kuwasema pale wanapofanya vibaya, wajue kwamba hatuwasemi kwa kuwachukia, bali tunawahamasisha wafanye vizuri zaidi. Na Junior anasema hongereni wachezaji kwa kuliheshimisha taifa, mjiandae vizuri kwa ajili ya AFCON ya Morocco ili mkaendelee kuiheshimisha Tanzania. Kwenye ukurasa wa Facebook, Riba Mwakajonga anasema wachezaji wanaweza na kila mmoja wao atambue kwamba kila mechi inahitaji ushindi, pia motisha kwa wachezaji itawafanya wafanye vizuri. Lakini Ipiana Christopher anasema waendelee kujituma, maana jitihada zao ndio ushindani, na sisi kama wananchi tutaendelea kuwasapoti kwa mioyo yetu yote. Ankali Ankali anasema Mungu awape nguvu na afya, wazidi kulitetea taifa, pia wasisahau kuwa nyuma tupo wa Tanzania tunawasapoti kwa dua. Tukimalizia katika ukurasa wa X, zamani Twitter, Mustafa na Mende anasema awali yeyote nawapa hongera kwa kufuzu AFCON 2025. Kinachofuata wajiandae vizuri na wakaipambanie nembo ya nchi. Mohamed Alia anasema wajiamini moyoni, kila mchezaji aweke nia kulibeba kabisa kombe na waendelee na morali hiyo. Lakini Mzigua wa Tanga anasema Mama Taifa Stars tuwe wamoja kupambania na kuhamasishana wenyewe ili tufike mbali na tupeleke jina la Tanzania kimataifa. Huu ni Mshikemshike. Asante kwa kuendelea kusalia nasi.
Maajabu! Haya ni maajabu.
Naam, Tanzania Prisons inaendelea na mazoezi katika uwanja wa Polisi Kurasini ikijiandaa kuwakabili JKT Tanzania Novemba 24 mwaka huu katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Omari Suleiman amefika mazoezini na kutuandalia taarifa hiyo.
Tanzania Prison, kikosi cha wajelajela kikifanya mazoezi hapa katika uwanja wa Kurasini Polisi, wakijiandaa kuelekea tarehe 24 ambapo watamenyana na JKT Tanzania katika dimba la Meja Jenerali Isamuhyo. Kocha wa kikosi hicho Mbwana Makata anaeleza ushindani namna ulivyo katika ligi na akiamini kuwa sasa ni wasaa wa kutengeneza kikosi chake na kurejea vema katika ushindani wa ligi kuu.
Baada ya kumaliza mechi na Ken Gold, tuliwapa mapumziko ya siku 5 wachezaji wetu, na tumeanzia camp Mbeya na angalau tumekuja hapa juzi, na tuko kwenye maandalizi ya mechi ya JKT, na baada ya kuwa na michezo mitatu ya nyumbani na miwili tumepoteza, mmoja tumeshinda. Tumeona makosa yako wapi, nini cha kufanya, nini kurekebisha kabla ya mechi na JKT. Tunajua mechi itakuwa ni ngumu kwa sababu JKT kwenye uwanja wao nyumbani wana ubora, kwa hiyo tunajua kazi itakuwepo. Kubwa zaidi waendelee kutusapoti. Ligi ni ngumu sana kama mnavyoiona, timu yoyote inaweza kushinda na ina nyumbani na ugenini. Sisi ugenini tunafanya vizuri, nyumbani hatukuweza kuperform vizuri. Kwa hiyo ndio ligi ilivyo. Kwa hiyo wawe na support, wawe na subira. Kitu kizuri hakiwezi kujengwa ndani ya muda mfupi. Tuwe na uvumilivu ili tuhakikishe kile tunachokijenga kiweze kukamilika ipasavyo.
Sambamba na hilo, wachezaji wa kikosi hiki wanaamini pia kwamba huu ni wasaa wao kwenda kupambana na kuonyesha kile walichokuwa nacho.
Ushindani ni mkubwa. Yaani ushindani ni mkubwa sana na ligi sasa hivi imebadilika. Kwa hiyo ushindani ni mkubwa na sisi tumejiandaa kushindana. Nafasi tuliopo sio rafiki, lakini kwa kudra za Mwenyezi Mungu tunaamini tutapata matokeo yaliyokuwa sahihi kwetu. Kwa sababu mambo ya technique mwalimu ndo anajua na akaona wapi tumekosea, wapi tunapatia. Kwa hiyo anaongeza pale tulipofanya vizuri, tuendelee kufanya vizuri zaidi. Tulipofanya tofauti tuache, kwa sababu mpira wa miguu ni mchezo wa makosa. Unapofanya makosa ndio wanautumia. Kwa hiyo sisi tunapunguza makosa tupate matokeo.
Naamini katika bidii na kufuata maelekezo ya mwalimu. Naamini tulivyoanza ligi tulianza vizuri, tulikuwa na clean sheet 4. Kufikia kwenye mechi ya tano ndo tumeruhusu goli moja dhidi ya Namungo. Kwa hiyo tunarudi katika uwanja wa mazoezi, tunajipanga kuhakikisha tunazuia, hatufungwi tena na tuweze kuwafunga wapinzani wetu, kuhakikisha tunapata pointi 3 kila mechi ambayo tunakutana nayo.
Mimi nafikiri ligi ni ngumu. Na hapa siwezi kuzungumzia mechi zilizopita kwa sababu mechi zilizopita tushapambana sana. Tunaangalia mechi ijayo, tumejipanga vizuri. Wiki hii tunajiandaa kuhusu hiyo mechi ya JKT, tunajiandaa vizuri, hata walimu wetu nadhani wameonyesha vizuri. Nafikiri mechi tutapata matokeo mazuri inshallah. Mimi nafikiri tutaendelea pale pale tulipoishia, mechi hiyo isha hiyo kidogo tumefanya vizuri. Nadhani tutaendelea na ushindi pale pale.
JKT Tanzania inatarajiwa kuwakabili Tanzania Prison tarehe 24 katika dimba la Meja Jenerali Isamuhyo. Mchezo huo utakuwa mubashara kupitia Azam Sports 1 HD kutokea hapa katika uwanja wa Polisi Kurasini. Mimi ni Omari Suleiman wa Azam Sports.
Kwa upande wa ofisa habari wa wajelajela hao Tanzania Prisons, Brighton Mbwelo, yeye anasema hivi sasa wanarejea kwa kasi na amewaahidi mashabiki wao kwamba wanakwenda kuchukua alama tatu dhidi ya JKT Tanzania.
Tumerudi kuhakikisha kwamba ile furaha ya Watanzania inarejea, furaha, burudani ambayo walikuwa wanaitarajia kutoka kwa wazee wa pira kwata pira gwaride, lakini this time tunakuja na pira kwata pira gwaride, lakini mwendo huu utakuwa ni mwendo wa pole. Kwa hiyo tunawaahidi, tumeanza kushinda sasa hivi toka tumepoteza dhidi ya KMC kwa mechi ya mwisho, Ken Gold tumeshinda. Tunatamani tuweze kupata maendelezo, japo tunafahamu JKT sio timu ndogo, JKT ni timu kubwa, tunafanana kwa kila kitu. Zote ni timu za jeshi, lakini zote ni timu ambazo falsafa ya soka lao zinafanana, lakini good enough watu wafahamu kwamba mwalimu anaofundisha JKT Tanzania ametoka kwetu. Kwa hiyo tunajua kila alitufundisha sisi anawafundisha wao, ila hiyo bado haijatuondoa morali, bado hatujakata tamaa, tunaamini tunakwenda kupambana. Kikubwa tunaamini hii ni dabi yetu. Timu zilizobaki za jeshi sasa hivi ligi kuu tunafahamu iko hiyo JKT Tanzania, tuko Tanzania Prisons. Kwa hiyo watu wa Wizara ya Mambo ya Ndani tunawaahidi kwamba hawa ndugu zetu ambao ni wajenga nchi tunakwenda kufanya kila jambo kuhakikisha kwamba wakati wanaijenga nchi, lakini kuhakikisha kwamba nchi inakuwa salama. Kwa wao wataijenga nchi, lakini sisi tutahakikisha kwamba nchi inakuwa salama. Kwa watu watarajie soka zuri, boli litapigwa sana, boli litatembea vizuri sana, lakini kubwa kuliko zote tunachokitaka ni pointi tatu, japokuwa tunaheshimu ubora wa JKT Tanzania.
Nyota wa zamani wa AFC Leopards Elvis Rupia ambaye sasa anakipiga katika klabu ya Singida Black Stars anasema kwa sasa dabi ya mashemeji imerejea katika ubora wake. Naye kocha wa magolikipa wa zamani wa AFC Leopards Lawrence Webo anakiri kuwa hii ni mechi ya kujiuza kwa wachezaji wa timu zote mbili. Webo ambaye yupo Singida Black Stars ni sehemu ya wachezaji wa zamani waliocheza dabi hiyo ya mashemeji. Anasema kuwa kuna mengi yanaambatana na dabi, lakini kubwa ni mashabiki kuwa waungwana kabla, wakati na baada ya mchezo.
Ukiangalia sasa hii mji umechangamka, maana dabi nayo inaletaga furaha kwenye mji. Ndio. Kuna hiyo feeling lazima uwe nayo kujua unacheza na timu kubwa na timu yenye malengo pia, so lazima ukuwe ready kwa chochote kile.
Cha kwanza kuelewa kwa dabi ni kwamba dabi haina form, haina uzuri kwamba maybe mko juu ya table ama chini wakati wa dabi. Na ukiangalia sasa hivi vile mwelekeo umeelekea, FC kidogo ilifika mahali kapapatika kiasi, haijakuwa na mwelekeo mzuri, ingawa walishinda mechi iliyopita ya mwisho, lakini Gor Mahia wamekuwa na matokeo yasiyokuwa mazuri, mechi kama 4 hadi mkufunzi akatolewa. Na nakwambia kwamba timu kama hiyo ni ngumu kucheza nayo. Sasa hizi FC Leopards ndio wako juu kulingana na fomu yao, lakini dabi haiendi na fomu. Gor Mahia inaonekana kwamba wamepoteza mechi 4, kumekuwa na shida katika mechi zao, management. Ikifika dabi tables huturn. So kama kuna mechi ngumu yenye FC Leopards ita face ni dabi ya kuface Gor Mahia yenye inaonekana kwamba ni mnyama ambaye tayari amekufa. Ni ngumu sana kuface mtu kama huyo.
Lakini naye mchezaji wa timu ya Biashara United Mara ambaye amewahi kucheza dabi ya mashemeji huko Kenya akiwa na kikosi cha Gor Mahia Makogalo, David Mapigano Kisu anasema dabi hiyo ni sawa na Simba na Yanga kwa upande wa Tanzania, huku akisimulia mambo kadha yanayojitokeza katika mchezo huo.
Nishacheza dabi ya mashemeji nikiwa Gor Mahia. Ni dabi na ni moja kati ya dabi kubwa sana Afrika, ni kama wanavyosema Simba na Yanga ukiwa huko Tanzania, na ubora wake pia ni mkubwa, maana ni timu zenye upinzani mkubwa, zenye utani mwingi, zenye masiara pia ya ukabila ndani yake. Kwa hiyo ni dabi moja hivi ambayo ni ngumu afu ambayo iko serious sana, kwa sababu msimu ambao mimi nilikuwa niko Gor Mahia nilibahatika kuhudumu kwenye baadhi ya michezo ya mashemeji nikiwa Gor Mahia, na ukizingatia kwa kipindi kile Gor Mahia alikuwa na muda mrefu sana hajawahi kufungwa na FC Leopard. Kwa hiyo ilikuwa ina pressure kubwa na ilikuwa na mashabiki wengi sana uwanjani, watu wengi wakiamini timu yao, na AFC pia wana mashabiki wengi sana. Kwa hiyo ilikuwa ni moja kati ya dabi ambazo ilikuwa yangu ya kwanza kuicheza yenye ukubwa huo.
Hupaswi kukosa kushuhudia mtanange huo wa dabi ya mashemeji Jumapili hii kama kawaida saa 10 kamili za jioni. Matangazo yatakujia mubashara kupitia kisimbuzi chako cha Azam TV kwa lugha adhimu ya Kiswahili. Mashindano ya riadha kwa wanawake yanatarajia kufanyika Novemba 22 hadi 24 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Katibu mtendaji wa Baraza la Michezo la Taifa BMT Neema Msitha ameeleza maandalizi yanavyokwenda.
Malengo yetu ni kuhakikisha tunaendelea kuwa na hizi program nyingi zaidi za wanawake. Tunalo hili la Ladies First, lakini pia litakuja lingine la Tanzanite hatujaliacha, ambalo lile lenyewe linahusisha michezo mingi na lengo lake bado ni lile lile la kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwakamata wanawake wengi katika sekta ya michezo, kuanzia kwenye ngazi ya kucheza kwenyewe mpaka kwenye kushika nafasi za uongozi. Kwa hiyo sisi baraza tumejipanga, na hata leo hii ikitokea wadau wetu wanaondoka, tunaendelea kujiimarisha kibajeti ili kuhakikisha kwamba hata siku ijayo ikawa wakisema hawafanyi na sisi, sisi tuendelee kufanya jambo hili kwa sababu tuna imani kubwa lina impact kubwa sana kwenye kuendeleza michezo hususan kwa wanawake na kwa taifa kwa ujumla. Kanali amezungumza hapa kwamba baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa wakishiriki tamasha hili tumewaona wameshiriki Olympic, lakini tunawaona wanaendelea kukua, na ndio maana sasa hivi tukasema sasa tuweke hata kile kigezo cha under 20 kwa sababu tunataka kuwa groom wengine wengi ili miaka 5 mbele tuwaone wanaenda kule kutokana na product hii hapa. Na sasa hivi tunataka kujiimarisha pia sana kama baraza pamoja na Riadha Tanzania kwenye michezo ya ndani ya uwanja.
Shule ya sekondari ya Urafiki imeibuka mbabe kwa changamoto ya mikwaju ya penati 4-3 dhidi ya shule ya Aga Khan Mzizima katika mchezo wa kirafiki kujiandaa na msimu wa pili wa michuano ya Just Fit Inter Schools.
Fanya mazoezi kwa sababu kuleta hamasa kwa vijana na kuandaa katika haya mashindano yanayokuja, na kama unavyoona sio kila shule ina fursa ya kufanya mazoezi, kwa kuweza kucheza na wenzao na kuona jinsi gani mambo, kupata taswira nzima mashindano yatakuwaje ndani ya tarehe 7 na 8. Ndio maana tunafanya hizi friendly match. Kutakuwa na mashindano mengine, friendly match nyingine baina ya Laureate, itafanyika Ijumaa, na Ijumaa wiki ijayo tukimalizia mwezi huu pia tutafanya friendly match zingine. Lakini ukiondoa friendly match pia kuna wa partners wetu Juventus Academy, nao watakwenda mashuleni haya ili kuweza kutoa program ya jinsi ya kufundisha vijana wetu. Kwa hiyo yote tunafanya ili tukuleta ile hamasa na kuandaa vijana wetu na kuhakikisha kwamba siku ya mashindano kuna ushindani wa hali ya juu na kila mtu amejiandaa vizuri.
Mechi ilikuwa nzuri, sema ilikuwa tough, imetujenga na maandalizi ya Just Fit, tulikuwa tunafanya mazoezi bidhaa na ambazo tushafanya na mechi.
Nafanya mazoezi kila siku, nacheza mechi kila weekend ya friendly na nipo tayari.
Mashindano ya Just Fit tulishiriki tokea mwaka jana, ila isivyo bahati tulishia robo finali, hatukuweza kuendelea kwa sababu ya michezo mbalimbali tulikutana nayo, lakini kwa msimu huu tumejiandaa vizuri, hatujaja kushiriki.
Tupo vizuri katika mashindano ya msimu huu na tunashukuru sana Just Fit kwa kutuletea mashindano na tunaahidi tunafanya vizuri kwa sababu msimu uliopita wasichana under 15 walichukua na tunaahidi msimu huu tutachukua tena.
Naam, huu ni Mshikemshike, na tutakaporejea tukumbushe miongoni mwa taarifa tulizokuwa nazo na zile zitakazofuata. Lautaro Martinez aifikia rekodi ya Diego Maradona. Na wachezaji wa Ligi Kuu Tanzania Bara wazungumzia mtanange wa mashemeji dabi utakaopigwa Jumapili hii.
Maajabu! Haya ni maajabu!
Tumerejea, huu ni Mshikemshike, nami ni Fatma Abdullah Chikawe. Klabu ya Yanga imezindua jezi za kimataifa zitakazotumika katika ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu, kuanzia ambapo wao watakuwa wakicheza Novemba 26 dhidi ya Al Hilal ya Sudan kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Ofisa habari wa klabu hiyo Ali Kamwe anasema jezi zao zina ubora mkubwa na wametoa somo kwa klabu nyingine, huku akiwahimiza mashabiki na wanachama kwenda kununua mapema.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, siku yetu imefika salama leo na lile ambalo tulilidhamiria kulifanya kwa siku ya leo tumelikamilisha vizuri kabisa. Leo tumekwenda kuzindua jezi zenye hadhi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, jezi za timu pekee hapa Afrika Mashariki na Kati ambayo inapeperusha bendera ya ukanda huu kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, klabu ya Young Africans. Hii niloivaa hapa ni jezi ya tatu kwa maana ya third kit, ni miongoni mwa jezi bora kabisa, sio tu za kipindi hiki, ni miongoni mwa jezi bora za muda wote za klabu yetu ya Young Africans. Ukiangalia home kit, ukiangalia jezi ya away, jezi ya tatu ni one of the best, ni jezi bora kabisa. Na kama unavyoona cutting yake, ningeweza kuelezea saa, lakini nafikiri Sheria Ngowi yuko na session yake, atakuja kuelezea hii maana yake nini, hizi maana yake nini, ni hizi pattern maana yake nini. Ana hiyo session leo nafikiri live Azam TV atakuja kuzungumza Sheria Ngowi. Hivyo wanachama, mashabiki wa Young Africans wajiandae kumfuatilia Sheria Ngowi kwa tafsiri hii. Lakini kubwa ni mwamko mkubwa ambao nimeuona hapa kwa wanachama wa Young Africans kuja mapema. Tulitangaza tunazindua jezi saa 6, lakini kutoka saa 12 wanayanga walikuja hapa wakionyesha shauku ya kusubiri jezi zao. Nimefurahi sana, nimeona support ni kubwa sana, na unaona pia hapa zoezi la tiketi pia linaendelea, kwa maana watu wananunua jezi, wananunua na tiketi kwa ajili ya kujiandaa kwenda uwanjani Novemba 26.
Na sasa Sheria Ngowi, mbunifu wa jezi za Young Africans, anaeleza maudhui ambayo yapo kwenye jezi mpya hizo za klabu ya Yanga.
Jambo ambalo nimeweza kulifanya ambalo limekuwa kama kuonesha utofauti katika hii jezi, tukiachana na ile pattern ya gwiji ambayo iko kwenye mabega kote, tumetumia initial, tumetengeneza
Kwenye mabega kinachoonekana ni neno gwiji hili.
ile ndo gwiji.
Bwana mtazamaji, hiyo kijayo unayoona hapo kwenye screen yako hiyo, kwenye hizo pattern hapo ndio imeandikwa gwiji.
Ewa.
Kwa maana ya heshima ya Kitwana Manara.
Yes.
Bana, shika mkono ndugu yangu.
Nashukuru bosi wangu.
Tayari sana. Ha?
Sasa na ukitizama hapa baada ya hii sehemu ya kifungo pale ambapo kipindi cha nyuma mfano jezi ya msimu utaona kuna bendera hapa chini.
Yes.
Sasa kwa sasa hivi ukishuka hapa tumetengeneza monogram ambayo ni nembo au simbo ambayo inaonesha imekaa kama crown ya, yani ufalme, taji ambalo ukilitizama vizuri utaona kuna herufi K ambayo ndio inasimama kwa niaba ya jina la Kitwana, na katika hiyo K tunaonesha imepambwa na bendera ya taifa, kwamba katika nchi yetu hii ndio alikuwa mchezaji wetu hodari maarufu na mwenye mafanikio makubwa katika timu ya Yanga na pamoja na timu ya taifa.
Falme, kofia ya mfalme ile. Taji lile. Okay. Ya taifa, yes.
Kwa hiyo ile K imekaa kama crown, lakini pia ile K ndio jina la kwanza ambalo ni Kitwana Manara.
Manara.
Jezi ya pili safari hii tumetumia rangi ya dhahabu.
Rangi ya dhahabu.
Rangi ya dhahabu. Kwa nini tumetumia rangi ya dhahabu? Kwa sababu tunasema hii ni golden generation, ambayo haya mafanikio yote tunayoona Yanga sasa hivi ni kwamba kuna waanzilishi wao wa hilo jambo. Kwa hiyo golden generation ya kwenda katika michuano ya CAF kama tulivyoongea awali ilikuwa mwaka 69,
69, yes.
si ndio? Kwa hiyo ndio ilikuwa ndio chimbuko ya mafanikio ya timu yetu kwanza kwenda kwenye michuano kama hiyo. Sijui umenifahamu. Kwa hiyo ukizama kwenye mabega kwenye hii jezi, jezi complete ni dhahabu, lakini huku kwenye mabega utaona kuna pattern ya 69
Yes. Okay.
imezunguka kwenye mabega kushuka mpaka huku kifuani. Lakini pia ile nembo ya gwiji Kitwana Manara, ile crown ile itakuwa iko pale pale. Kwa hiyo tumeiweka ile kukumbushia kwamba yule aliyoanzisha kwenye jezi ya away ya home ndo huyu alisababisha 69 pia.
Okay.
Leo ni siku ya mapacha wa Kariakoo. Maona Young Africans upande wa pili, Simba Sports Club na wenyewe pia wamezindua jezi mpya kwa ajili ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo wataanza kuitumikia rasmi mechi hizo za makundi Oktoba 27 katika mchezo wao dhidi ya FC Bravos ya Angola, uwanja wa Benjamin Mkapa. Jezi hizo ni nyekundu ambayo ni ya nyumbani, nyeupe ugenini na jezi ya tatu ni bluu bahari. Mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu amesifu ubora wa jezi hizo ambazo zimetengenezwa na mzabuni wao Sunderland the Only One.
Kipekee ni kushukuru sana Sunderland. Umekuwa ni mfano bora katika utekelezaji wa haya mambo. Jezi ulizotoa ni nzuri na naamini wanasimba wote watakuunga mkono kwa kuzinunua ili waende kuunga mkono timu yao katika mashindano yanayokuja. Nakushukuru sana dada yangu Fatima. Udhamini wenu unatuongezea tija katika utekelezaji wa timu yetu, kwa maana kwamba fedha ambazo mmeingiza zitasaidia katika ufanisi wa ushiriki wetu katika mashindano haya. Kama alivyosema Ahmed, jezi ni hizo rasmi, kinywaji rasmi kwa wanasimba katika mashindano hayo ni Mokola, na kutakuwa na maji pia ambayo tutakuja kuyaweka katika mechi hiyo. Ni mfano tu wa kuwafundisha wale ambao wanapenda kuiga, kwa sababu hivi vitu vyote sisi tunaanza na wao wanafuatilia. Ni jambo zuri kujifunza kwa mwenzio ambaye anafahamu. Lakini katika programu ambayo tunaizungumza leo, naomba hili wale ambao mpo hapa wana Simba na ambao si wana Simba, tumekubaliana na wenzetu wa Jakaya Kikwete Cardiac Center kwamba tutafanya zoezi la uchangiaji wa damu, na hii inakuwa ni sehemu yetu ya uchangiaji katika jamii.
Naye mzabuni wa jezi za Simba Sanda Omar kupitia kampuni yake ya Sunderland the Only One amesema jezi alizoleta zina ubora mkubwa kama alivyoahidi na amekidhi kiu ya mashabiki wa Simba.
Napenda kuwashukuru wanasimba wote, mashabiki, management, uongozi, mwenyekiti wa board Mohamed Dewji Mo, mwenyekiti wa club Mheshimiwa Murtaza Ali Mangungu, napenda kuwashukuru kwa kunipa dhamana ya kuwa mtengenezaji wa jezi za Simba 2023, 2024, 2024, 2025. Napenda kuwashukuru kwa dhati, na mimi ni sikuwaangusha. Niliwaahidi wana Simba kuwa tutaleta jezi kwa wakati, jezi za kutosha, jezi nzuri, jezi bora, na yote niliyakamilisha kwa wakati. Kwa hiyo nachukua hii nafasi kuwashukuru wote mashabiki wa Simba nchi nzima kwa kutuunga mkono, na sisi tupo pamoja na Simba na tutaendelea kuleta jezi kadri ya mahitaji. Asanteni sana.
Katika mataifa mengine umeshuhudia Nigeria ni miongoni mwa mataifa ambayo kila mashindano yanapokuja basi huwa wanazindua uzi wao. Klabu za Simba na Yanga zimekuwa zikileta utofauti. Safari hii tunazungumzia mechi za makundi, ligi ya mabingwa Afrika, mechi za makundi, kombe la shirikisho Afrika. Ramadhani Mbwaduke kwa mara nyingine tena nimwalike hapa studioni tuje kujadili kuhusiana na hili la uzi. Yanga wakizindua jezi hawaishii tu kwamba wamezindua jezi, lakini kila jezi inakuwa na maudhui.
Naam.
Simba wao wanachotazama ni kiu ya mashabiki wao katika kuzindua uzi ambao unakidhi kile wanachokitaka.
Yeah. Mwisho wa siku hizo zote zina malengo makuu kama mawili matatu hivi. Namba moja, ushirikishwaji, engagement, kwa kuwahusisha pia mashabiki wao, fans, katika klabu zao, kwa sababu wakati wanamuona pale Musa Pinpin Kamara amevaa hiyo jezi, wanamuona Djigui Diarra amevaa hiyo jezi, alafu aliyovaa jezi aliyoivaa Leonel Ateba Mbida, jezi aliyovaa Peodoh Pacome Zouzoua ndio umevaa wewe huko jukwaani, unajiona kabisa na mimi pale nipo ninacheza.
Ndio.
Hiyo ni nafasi ya kwanza katika maudhui au sababu za kuwa na jezi, ushirikishwaji wa pamoja. Lakini kubwa ni la kiuchumi. Hizi klabu zinahitaji fedha za kutosha ili kutimiza malengo yake.
Ndio.
Mpira wa miguu ni biashara, na mwisho wa siku mafanikio huwa yanaendana na fedha. Sasa jezi zikiwa nzuri, manake mashabiki wanapata ile tunasema thamani ya fedha kulingana na kile wanacholipa. Zinaweza kuwafanya hata kwenye mtoko, wakati huo wakizipa nguvu klabu zao. Chukulia kwa mfano jezi, mfano tu, shabiki amejitolea amenunua jezi shilingi 50,000 kwa mfano, klabu na washirika wao katika biashara zikiuzwa kopi 500,000, unazungumzia shilingi bilioni 25 hizo gross
Ndio. Jezi mauzo yake ni chanzo kizuri cha mapato.
chama na ni duniani kote. Yes.
Japokuwa kwa Tanzania kidogo imekuwa tofauti, lakini ukizungumzia vyanzo vizuri vya mapato, viingilio vya mlangoni, mauzo ya jezi, hapa inawezekana viingilio vya mlangoni ikawa chanzo cha namba moja kuliko mauzo ya jezi.
Yeah. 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 Kabisa. Sidhani.
Ndio nisikilize, ndipo ilipoanzia hivyo, ikaja ikabadilika wakati ambapo hizi klabu zikaanza kuuza haki hiyo, wakiamua kuingia mikataba na wazabuni, wanaingiza hela ya moja kwa moja, achana na yale ambayo yanahusiana na mapato ya jezi husika.
Yeah. Ah, okay. Yeah. Yeah, na washirika. Yeah. Yeah. Kwanza hapo tufafanue vizuri kama ulivyotoka kueleza. Dunia nzima, sio tu Simba na Yanga, klabu zote zenye mafanikio. Taja yoyote kubwa kubwa, ukisikia Real Madrid, Manchester United, mapato makubwa yapo ya aina tatu. Umeongea vizuri. Namba moja ni mauzo ya jezi ambayo ndani yake tunasema commercial revenues.
Ndio.
Yale ya kibiashara, logo zile yote inaingia katika kundi hilo, na merchandise nyingine unavyosikia madera ya kina mama, bibsi, vyote, kalenda zote zinaingia katika kundi hilo.
Vijora.
Namba mbili ni tunasema broadcasters, zile broadcasting, haki za matangazo.
Haki za matangazo ya television.
Hapo unazungumzia Azam Media, wanazipa nguvu hizi klabu zetu. Lakini namba tatu ndo match day revenue. Mapato yatokanayo na jezi na nini ni asilimia 42.
Ndio.
Hayo ya mapato ya haki za matangazo ni asilimia 40 kwa wastani, nazungumza na baadhi ya makampuni yale.
Ya watu wanakuambia.
Halafu ya mapato ya milangoni ni asilimia 18. Kwa hiyo Simba na Yanga wanachokifanya hiki ni katika ile asilimia 42 klabu kubwa duniani inazitafuta na wao pia.
Yaani wanachofanya ni hivi, kwanza unaingiza hela yako, alafu baadaye yatokanayo na jezi, aina ya jezi zinazokuja ni juu ya kuhakikisha kwamba wanachama na mashabiki wanajitokeza kununua jezi.
Yeah. Kabisa. Yeah. So,
Kama kuna kitu kimesalia, takuja kuzungumza wakati mwingine, ni hiki tu, namna ya kutumia jezi kuingiza mapato kupitia usajili wa wachezaji wapya.
kabisa. Yeah. Yeah.
Asante Ramadhani Mbwaduke.
Uko sahihi. Haya.
Haya, pamoja na mambo mengine, lakini mashabiki wa Simba baadhi yao wamezipokea kwa furaha na wamekuwa na maoni tofauti kuhusiana na uzi huo mpya kwa ajili ya mechi za kombe la shirikisho Afrika.
Nimefurahia uzi unaonekana vizuri, muonekano mzuri, imara. Natumaini pia hata watu wengine pia watazipenda. Wajitokeze kwa wingi sababu jezi ni chache na pia wawahi kuchukua jezi kwa sababu ya mechi zinazokuja, waweze kufurahia ushindi na pia na jezi nzuri.
Uzi tumeupokea, uzi unaona kama kawaida quality na si wengine heavyweight tumeingia vizuri, yani haibanibani, yani hata ukila ukishiba, yani hauna pressure yote, yani unaweza ukala umekaa kwenye kiti au umekaa chini kabisa, hauna pressure. Ukivuta unavutika. Yani kwa wale wachezaji ambao wanapenda kuvuta vuta jezi, Ateba atakuwa kila ukivuta anaenda tu ana score.
Yaani ni mzuri, yaani utafikiri tuko Man City kumbe tuko Dar. Kwa hiyo naambia mashabiki waje kwa wingi wachukue uzi. Yaani uzi ni mzuri, na mtu akiendelea kukaa nyumbani atakuta uzi hamna. Uzi ni mzuri sana.
Sandaland msimu huu katisha jezi za mashindano ya shirikisho msimu huu Sandaland kaua. Hata akiongeza bei wana Simba tutanunua kwa sababu jezi ni kali kama hii ya Brundo usiseme. Kwa hiyo wana Simba ambaye atakuwa hana jezi ya shirikisho msimu huu, basi huyo hana mapenzi mema ya wana Simba.
Nimepokea kwa mikono miwili jezi moja hatari, jezi nzuri, ina mvuto, kitambaa kizito, yani kwa kweli naweza nikasema mitano tena Sandaland. Nawapongeza uongozi wa Simba ambao walichagua Sandaland ndo awe mzabuni wetu au ndo mletaji wetu wa jezi.
Uzi ni mzuri. Mimi nimeondoka na jezi zote tatu. Hii nyeupe ya ugenini, nyekundu ya nyumbani na ile ya mtoko ile ambayo ni ya blue. Mimi nasema uzi ni mzuri sana. Sandaland anatutendea haki sana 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 sana. Kwa hiyo mimi nimpongeze sana kwa ubunifu wake. Naamini mechi ya tarehe 27 Simba wote tutakuwa tumependeza kwa jezi mpya hii hapa ya kombe la shirikisho pale uwanja wa Benjamin Mkapa.
Naam, ni baadhi ya mashabiki wa klabu ya Simba. Huu ni Mshikemshike, tutarejea.
Maajabu! Haya ni maajabu!
Karibu ukaribie tena, uendelee kuambatana nasi hapa katika Mshikemshike. Kikosi cha Simba kinaendelea na mazoezi kujiandaa na mechi ya Novemba 27 kombe la shirikisho Afrika dhidi ya FC Bravos ya Angola, huku meneja habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ahmed Ali akitangaza kuwa Novemba 24 ni siku ya uzinduzi wa hamasa ya mashabiki katika tawi la wekundu wa Msimbazi kwa Chela lililopo Mombasa Madizini, Dar es Salaam.
Nichukue nafasi hii kuwaalika wanahamasa wote tuhakikishe tunashirikiana pakubwa kwenda kufanya balaa kubwa la uzinduzi wa hamasa katika tawi la wekundu wa Msimbazi Bomba Mbili kwa Chela. Twende tukafanye balaa kubwa, twende tukafanye unyama, twende tukafanye ubaya ubwela. Twendeni huko tukashirikiane na wanasimba wenzetu kwenda kuamshamsha kuelekea mechi yetu ya tarehe 27 dhidi ya Bravos. Lakini hii haitawezekana bila wanasimba wote kuungana kwa pamoja na kuja Benjamin Mkapa. Tunawahitaji sana wanasimba siku hiyo. Kila mwanasimba atambue kwamba tunapaswa kuanza vyema, tunapaswa kuanza na mguu wa kulia, tunapaswa kuanza na ushindi. Tusipozichanga karata zetu vizuri, tutaanza vibaya, na baada hapo tutaingia kwenye presha kubwa ya kulazimisha kupata matokeo katika mechi nyingine, na matokeo yake presha inakuwa ni ya hali ya juu. Lakini tunayo kila sababu ya kuanza vizuri, na Bravos ni mpinzani ambaye tunamudu vibaya vibaya, sio mpinzani wa kutusumbua hata kidogo. Tunapaswa kuzichanga karata zetu vizuri, tunapaswa kufanya maandalizi yetu mazuri. Kwenye upande wa kikosi hatuna mashaka, Mwalimu Fadlu Davids anafanya maandalizi yake vizuri kabisa, wachezaji wa Simba wanafanya maandalizi yao vizuri kabisa. Ni kwetu sisi mashabiki wa Simba kufanya maandalizi yetu ili tarehe 27 tuingie kwa wingi pale Benjamin Mkapa, twende tukamfanye vibaya Bravos, nyama achukue alama tatu, tuanze kuangalia wale Waarabu wawili tunawafanyaje na wao.
Wakati huo huo, kikosi cha Simba kimetua usiku huu jijini Mwanza kuifuata Pamba Jiji katika mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ambao watacheza Ijumaa hii uwanja wa CCM Kirumba. Ahmed Ali anasema wataitumia siku ya kesho kutoa msaada kituo cha watoto yatima kilichopo mkoani humo, ikiwa ni sehemu ya kurejesha kwa jamii kuelekea kuivaa Pamba Jiji.
Kikosi chetu kwa sasa kinaendelea na programu ya mazoezi tukijiandaa na mchezo wetu wa tarehe 22 dhidi ya Pamba Jiji Football Club. Tunataraji kuondoka Dar es Salaam leo usiku kuelekea Mwanza kwa ajili ya kuwafuata Pamba Jiji. Wachezaji wetu wote ambao walikuwa kwenye majukumu ya timu za taifa wote wameshawasili kambini, na jioni ya leo tutaondoka nao kuelekea Mwanza kwa ajili ya mchezo wetu wa ligi kuu ya NBC raundi ya 20 na raundi ya 11. Kesho Alhamis tukiwa katika jiji la Mwanza tunataraji kufanya kurejesha kwa jamii, kutoa kwa jamii, ambapo Simba Sports Club kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa Simba mkoani Mwanza, kesho tutakwenda kutoa msaada katika kituo cha watoto yatima kilichopo Ilemela kinachoitwa Ilemela Orphanage Center. Tutakwenda kutoa msaada hapo kwa ajili ya kutafuta radhi na baraka za Mwenyezi Mungu. Kumbuka tuna mchezo migumu miwili iko mbele yetu, kwa lazima tukatafute msaada wa Mungu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwapongeza Chama cha Soka mkoa wa Mwanza kwa kuratibu zoezi hili kupitia makao makuu na wadau mbalimbali ambao wametoa fedha zao kwa ajili ya kufanikisha zoezi hili la kwenda kutoa msaada kwenye kituo cha watoto yatima.
Timu ya Fox Divas ya mkoani Mara imetawazwa kuwa mabingwa wapya wa ligi ya taifa mpira kikapu kwa upande wa wanawake baada ya kuwachakaza Don Bosco Lioness ya Dar es Salaam kwa point 67 kwa 54 kama inavyoarifu taarifa ya mwandishi wetu George Mbara.
Imekuwa fainali ya moto kwenye kota zote nne ambapo Fox Divas wakiutoa mwalikia wa kikapu dhidi ya Lioness, mchezo ambao pia umelipiza kisasi wakati timu hizo zilipokutana hatua ya mzunguko. Baada ya matokeo haya, tumezungumza na mwalimu wa Fox Bariki Kilimba akiwapongeza vijana wake kwa kuonyesha ushindani muda wote wa mashindano, huku akieleza mikakati yake ya kushiriki mashindano ya Basketball Africa ukanda wa Zone 5.
Hii timu tuliocheza nayo ilitufunga kwenye mzunguko na tulikuwa tumewachia range ya point kama 16 na walikuja kutufunga. Tukaona makosa tulioyafanya, tukareview ile game leo asubuhi, tukareview tena mchana, tukawa tumeona makosa yetu ni wapi na opponent tukaona kwamba wao wako vizuri wapi. End of the day sisi tulitumia mbinu za kubana 2 3 point hao pale, tukawanyima namna ya kucheza, wakategemea kwa big man Tausi, na big man pale chini tulikuwa tumemtuma mtu ambaye tukamwelekeza namna ya kumkaba na alishindwa kucheza kwenye kota ya tatu na ya nne, na hatimaye hapo tukawa tumeshaiweza timu yao na kuweza kushinda hii game.
Mnakwenda Zone 5.
Tumepata nafasi mwaka huu kwa kuwa champion kwenda zone 5. Mwaka jana ilikuwa ni mshindi wa pili, na tunajipanga zaidi. Sisi jinsi tulivyo Fox Divas, kila game ina watu wake. Kwa hiyo it means kwamba hapa tutachukua wachezaji wazuri zaidi tena, na hao tulionao tutachanganya, especially wachezaji wa nje ya nchi, kwa sababu tunataka kwenda kufanya vizuri na tofauti tulivyofanya zone 5 sasa hivi.
Kocha wa Lioness anasema walichopanda ndicho walichovuna, lakini hata hivyo na wao wamejihakikishia tiketi ya Zone 5.
Sio kazi ndogo kufika kwenye mchezo wa fainali. Mchezo ulikuwa mgumu, kwa bahati mbaya tumepoteza mchezo wa leo, lakini sisi kama club tumeweza kuachieve vitu viwili. Kwanza tumeweza kupata nafasi ya kuwakilisha tena mkoa wa Dar es Salaam mwakani katika mashindano haya, na vivyo tumepata nafasi ya kushiriki kwenye AWBL Zone 5 ya wanawake, mashindano ya kanda tano mwakani. Kwa hiyo tumeachieve vitu viwili, hatukuweza kuachieve kitu cha tatu ambacho ni ubingwa wa leo, lakini niwapongeze timu ya Fox Divas, ni timu nzuri, wameweza kuonyesha upinzani kwa mwanzo wa mchezo mpaka mwisho. Kwa hiyo they deserve a win. I wish them well.
Mashindano ya NBL yamefikia tamati hii leo ambapo bingwa wa kikapu wanaume Dar City wao sasa watakwenda kushiriki ligi ya kikapu Afrika maarufu kama BAL, huku mshindani wa pili wanaume ABC na mshindi wa tatu UDSM Outsiders wao wamekata tiketi ya kushiriki mashindano ya kikapu ya Afrika ya Zone 5. George Mbara, Azam Sports, Dodoma.
Na nahodha wa Inter Milan Lautaro Martinez sasa yuko katika nafasi ya 5 pamoja na gwiji Diego Maradona kwenye orodha ya wafungaji bora wa muda wote wa timu ya taifa ya Argentina.
Martinez mwenye umri wa miaka 27 amefunga bao lake la 32 akiwa na timu yake ya taifa ambayo ameitumikia katika michezo 70 ya mashindano mbalimbali. Ni hapo jana, na akipokea pasi kutoka kwa Lionel Messi, na yeye akatumia mguu wake wa kushoto kufunga goli hilo. Na kwa nukta hiyo ndio tumefikia tamati ya Mshikemshike hii leo. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kukuletea kipindi hiki, mimi ni Fatma Abdalla Chikayo, tukatakia usiku mwema.